Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema vitu vitatu katika maisha usikubali. Ni somo zuri na bila shaka kuna jambo ambalo Mungu atasema na wewe. Mimi Mwalimu Peter nakaribisha hapa Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani, vitu vitatu katika maisha usivikubali. Kitu cha kwanza ambacho hutakiwi kabisa ukubali kwenye maisha yako ni hiki: usikubali hofu. Usikubali hofu. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Kuogopa kunapelekea kupoteza imani, na neno linatukumbusha ya kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kumbuka, unapoogopa ni ishara ya kupoteza imani kwa Mungu, na usipomwamini Mungu, kwa lugha nyingine, unapoteza mahusiano yako na Mungu. Kwa hiyo adui anapenda wewe ukae katika mazingira ya hofu kwa muda mrefu. Sasa unapokaa kwa muda mrefu, adui yako anapata nafasi ya kukuonea. Hofu inaua, na inaua kwa namna tofauti tofauti. Wako ambao walijinyonga wenyewe, wako ambao walikunywa sumu, wako ambao magonjwa yaliwaua. Hofu ni kitu mbaya. Usipe nafasi kwenye maisha yako. Unapofika mahali woga au hofu inataka kuchukua nafasi katika moyo wako, usikubali. Isemeshe nafsi yako kuwa Mungu ni ngao yako. Mungu ni ngao yangu. Mungu anapokuwa ngao yako, katika akili yako ikaeleweka hivyo, hofu inaondoka. Kwa kuwa ndani yako kutajengeka picha kuwa mishale yote itakayopigwa itakutana na Mungu kwanza kabla haijasogea kwenye maisha yako. Na kumpiga Mungu haiwezekani. Maana yake ni kwamba hofu itaondoka. Kwa hiyo endelea kuisemesha, endelea kuisemesha, endelea kuisemesha. Kwa kadri unavyoendelea kuisemesha, hofu inakimbia. Hofu ni kama vile giza. Likiwepo nuru ndogo, giza linasogea kiwango fulani. Kwa kadri unavyoongeza nuru, kwa kadri unavyoongeza nuru, giza linakuwa mbali kabisa na wewe. Kwa nawe hivi hivyo unavyoendelea kulitamka lile neno kwamba Bwana ni ngao yangu, Bwana ni thawabu yangu kubwa sana. Kwa kadri unavyoendelea kusema na akili yako inaanza kuona ile picha kwamba ngao inakuwaje kama Mungu ni ngao ya maisha yako. Unaona ile mishale jinsi inavyoelekezwa kwa Mungu, hofu inaondoka, inaondoka. Usikubali katika maisha yako. Jambo la pili, usikubali ndani yako sauti zinazozungumza kwamba wewe ni dhaifu, kwamba wewe si bora. Usikubali. Kile kitabu cha Yoeli 3:10, Mungu anasema hivi: majembe yenu yafueni yawe panga, na miundu yenu ya kukatia iwe mikuki. Aliye dhaifu na aseme mimi nina nguvu.
Kwa hiyo katika maisha yako usikubali sauti zinazosema wewe ni dhaifu, usikubali. Wewe huwezi, usikubali. Usikubali kabisa. Chochote ambacho kinainuka kutaka kukuonyesha kwamba wewe ni dhaifu, wewe si bora, sema kinyume chake. Kwa mfano, sema mimi ni bora. Unaposema kile ambacho Mungu anataka useme, nguvu za Mungu zinashuka haraka kukusaidia, kwa sababu kinachosemwa tofauti na wewe ulivyo, kusudi lake ni kukuua, kusudi lake ni kutokukufanikisha, kusudi lake ni kukuzuia usione fursa zilizo mbele ya maisha yako. Kwa hiyo kwa ujasiri kabisa sema mimi ni bora, mimi nina nguvu, mimi nimeumbwa kushinda vita, mimi ninaye anayenipigania, mimi sijipiganii mwenyewe, mimi ninaye anayenipigania, mimi sijisemei mwenyewe, ninaye anayenisemea. Sasa kwa kadri unavyoendelea kusema na kusema na kusema, zile kelele zilizo ndani yako ambazo zinataka kukupa identity tofauti na ile Mungu aliweka ndani yako zitanyamaza. Zitanyamaza. Na utaanza kuona unapata nguvu mpya, unasonga mbele. Zitakuwa zinapiga kelele, lakini usizipe nafasi. Anza kutengeneza picha ndani yako juu ya ubora uliokuwa nao, na utaona Mungu akikupigania. Kitabu cha Mathayo 10 ule mstari wa 19 mpaka 20, Biblia inasema hivi: basi watakapowapeleka ninyi mahakamani, msiwe na wasiwasi mtasema nini au namna gani. Wakati utakapofika mtapewa la kusema, maana si nyinyi mtakaosema, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Kwa hiyo siku zote katika maisha yako usiogope. Usianze kuwaza utasema nini. Wewe amini Roho Mtakatifu atasema. Atakupa kitu cha kusema. Atakupa kitu cha kufanya. Kwa hiyo ukishaamini kwamba Roho Mtakatifu ndio anatawala na kuongoza maisha yako, kelele zote zitanyamaza. Jambo la tatu ambalo utakiwa ukubali kwenye maisha yako, usikubali kuwaza au kuambiwa kuwa wewe unaweza kufanikiwa kwa nguvu ulizokuwa nazo. Usikubali. Usikubali. Na katika maisha yako usije ukafanya hivyo. Ukikubali kwamba wewe unazo nguvu za kukufikisha, uwe na uhakika unaharibu mahusiano yako na Mungu. Kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ule mlango wa 8 na mstari wa 18, Biblia inasema hivi: bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kwa hiyo Mungu ndiye anatupa utajiri. Mungu ndiye anayetufanikisha. Kwa hiyo kwenye akili yako fahamu hivyo na kiri hivyo. Kwa kadri unavyokiri hivyo, unaimarisha agano lako na Mungu. Kile kitabu cha Isaya 48:17, Biblia inasema hivi: Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia ikupasayo kuifuata. Kwa hiyo usikubali kuwaza moyoni mwako kuwa una nguvu za kukufanikisha au kukufikisha mahali pa juu. Utakuwa unamkosea Mungu na unajidanganya we mwenyewe. Kumbuka, hatua za mtu zaongozwa na Bwana, naye aifurahia njia anayoiendea. Kwa lugha nyingine, Mungu ndiye amfanikishaye mtu, au kufanikiwa kwa mtu kunamtegemea Mungu. Na Mungu anapokufunulia njia ile ikupasayo wewe kuendea, uwe na uhakika utafanikiwa na mafanikio yako hayatakuwa na majuto. Hayo mambo matatu yasimamie, utaona furaha katika maisha yako. Yatakupa kumwamini Mungu, yatakupa kumtegemea Mungu, yatakupa Mungu kukufurahia. Barikiwa sana kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe what I can be and all that I am. Show me the stairway